Mimi la kusema tu kwamba kila ambaye yuko hai akumbuke mauti. Kila aliye hai akumbuke mauti, kwa sababu kwa kukumbuka mauti ndio namna pekee ya sisi kutenda mazuri na kujiepusha na mabaya. Na wala usijisahaulishe kifo, kwa sababu mwenyewe aliyekiumba kifo ametangaza live kwenye Qur'an akasema, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Mwisho akamalizia akasema, kullu nafsin dha'iqatul maut wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Yeye aliyeumba kifo Allah jalla jalalu anakutaka wewe usijipumbazishe kwa makusudi ukahisi kama vile bado upo ardhini. La, anasema wama ja'alna libashari min qablika al-khuld, hatukujalia, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hatujawahi mchezo wa kutengeneza mwanadamu ambaye hafi. Mungu katika kaida yake hajawahi kufanya kitu kama hicho. Hakuwahi kumuumba mwanadamu ambaye hafi, hakuwahi. Sasa anaambiwa Mtume, afa imitta fahumul khalidun, wewe Muhammad ukifa, je, wao ndio wataishi milele? Hakuna. Nini kinachoendelea? Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakufa, itaonja umauti. Lakini wanabulukum bisharri wal khairi fitna. Mungu anasema atatutihani kwa mambo ya kheri na shari, yote ni mtihani kwetu sisi, lakini kubwa, wa ilaina turjaun, kwake ndiko marejeo yetu. Kwa hivyo kikubwa mwanadamu, kwa haya ambayo shekhe ameyasimulia, tafsiri yake ni kwamba kutueleza namna mtume aliyekuwa bora kuliko kiumbe yote, yeye ndio khairu khalqihi, mbora wa viumbe vyote, ameenda akhira. Mimi na wewe tuna nini? Tuna amali gani? Kuna kitu gani tunafanya? Usijisahaulishe mwanadamu, usikubali kufa hivyo ulivyo. Tengeneza maisha ya staili tofauti, usiishi kwenye staili moja. Ushaishi na ulevi miaka mingapi? Ushaishi na mambo ya mibangi na mazinaa miaka mingapi? Haijatosha mwanadamu, basi fanya imetosha, fanya haraka urudi kwa Allah. Fanya haraka utengeneze moyo wako ili upate mustakabali mzuri baada ya maisha haya. Umauti upo na hauna shaka. Wale waliolazwa makaburini hakuna aliyefanya uzembe ndio akafa, hakuna. Na wale aliyekuwa hai hauna ujanja uliopenya penya ndio mpaka leo upo. Wakati haujafika. Kuna watu leo Sheikh Uthmani wanafikia mahala wanajihisi kama vile bado wapo duniani, na ndio maana mioyo yao imekunjuka, wanastarehe, wanaona ulimwengu ndio mahala penyewe panapofaa kuishi kwao, mpaka umauti unakuja ghafla. Leo kuna mtu ukimsimulia mambo ya kifo, yeye anajihisi hayupo. Ukizungumzia bwana, kuna msiba leo mtaa wa pili, nani amefariki? Ah, mzee fulani bwana Jafari amefariki. Nini kilichomuua? Ah, huyu bwana Marele, bwana Marele ilikuwa kali ndio ikapelekea kifo chake. Mtu huyu haraka sana yeye anajivua. Anasema bwana, mimi ndio maana, mimi binafsi ndio maana silali bila ya neti. Unajua mbu ni hatari, mbu ni hatari, mimi neti lazima ndio nilale. Maana yake anajifanya kama vile yeye hahusiki na staili ya kifo kile. Akisikia ajali ya gari vile vile, ajali ya bodaboda, chochote kile ukitaja yeye anajihisi hayumo. Mwenye moyo unakudanganya, lakini umauti upo. Kama amekufa mbora wa viumbe, nani anabaki katika ardhi hii? Kila siku watu wanaondoka, jamaa zetu, marafiki zetu wanakufa. Wewe ni nani mpaka leo upo? Wazee wangu wa Kiislamu, umefikisha miaka 60 leo, karibuni unafikisha miaka 65, upo ndani ya extra time, wakati wa mwisho, wakati wa ziada, kama alivyosema mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri hasa wa umma wake Bwana Mtume ni miaka 60 na 70. Leo unakaribia 70, tafsiri yake umeshafika 60, tafsiri yake unakwenda kwenye extra time. Bakia msikitini, hapo ndio pa kung'ang'ana na tasbihi hapo.
Kumtaja Allah. Hapo ndio kuswali baadia na kablia, kujilazimisha kubaki katika matendo yaliyokuwa mazuri. Mzee wangu mpaka leo bado unatamani vibinti. Kuna vizee mpaka leo kibinti kikimsalimia hana raha, ataongea maneno ya ajabu ili mradi aonyeshe kana kwamba bado anamtaka, bado anaweza mambo ya kutabaruku wasichana. Subhanallah, wapi unakwenda wakati sio wako? Lakini vijana pia wa Kiislamu, wakati ndio huu. Tumesimuliwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe kaondoka. Yeye alipata bahati, bwana Mtume kafa na miaka 63, lakini pia hata mzee wako upo jirani kafa na miaka karibuni 70. Wewe utafika? Je, hujawahi kushuhudia vijana wangapi wamekufa? Vijana tena wale mahensa mahb wakivaa wanapendeza, wakipiga perfume wana mtaa mzima wanasomeka wao. Wako wapi? Wamelazwa makaburini, wamekuwa skeleton, mifupa mitupu muda huu. Wewe ni nani mpaka leo upo? Unaweza usizeeke, anza mapema, rudi kwa Allah, fanya ibada, tekeleza amri za Allah, jizuie na maasi. Maasi ya shetani anakupambia pambia ufe vibaya, kijana mwenzangu. Wakati ndio huu. Yamesemwa ya kusema mazuri tu yazingatie, na huu ndio wanadamu. Kweli unakosea, lakini milango ya tauba iko wazi, na Mungu anawapenda wenye kutubu, na ukitubia madhambi yako Mwenyezi Mungu anakupa ofa, anabadilisha yale maovu yako yanakuwa mema. Allah mwenyewe ndio katangaza hili neno, anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Angalia raha hii. Ukiacha mambo ya zinaa, ulevi, mibangi na hivi na hivi, ukaamua kushikamana sasa na njia ya Allah tangu sasa, baada ya haya Mungu anatoa ofa, yale maovu yako yote, sio kwamba anayafuta, la, anayabadilisha yanakuwa mema. Mungu atufanye nini? Mungu anatupenda sana. Mungu hataki kutuchoma ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma huu una baraka na kheri nyingi, unatamani ufe hivyo? Badilika, wakati ndio huu. Madam pumzi inatoka na kurudi, jihimize mwenyewe kufanya mazuri. Hakuna atakayekuja kukushika kukamata kwa lazima usali. Hakuna atakayekushika ufunge. Hakuna atakayekushika utoe zaka uende haji. Hakuna. Nafsi yako sema nayo mwenyewe, mimi ni nani? Hapa nilipo ni wapi? Jiulize. Na kabla ya hapa nilikuwa wapi? Na baada ya hapa nitakwenda wapi? Nifanye nini kinisaidie na huko ambako nitakwenda? Kwa hivyo inshallah, mimi nilikuwa na kazia tu maneno mazuri ambayo Alhabibi Mwamba, Sayyidina Uthman Michael, mashallah. Leo Sayyidina Uthman Michael, mashallah, leo ametamayuri, amepita kwenye bahari za safari ya Bwana Mtume Muhammad sallam ya kuelekea akhira. Nami nikatamani niseme chochote katika hiki, lakini kubwa, tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffir ankum sayiatikum wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.